Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah katika siku ya leo, siku ya Jumatano, nitakupa adhkari hii na uradi huu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, akujalie kheri, akufungulie riziki zako, akunyoshee maisha yako. Na siku ya leo nitapenda kufundisha adhkari hizi tatu ambazo unazotakiwa wewe Muislamu udumu nazo kila siku baada ya salatul fajr. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akikujalia kuanzia kesho ukiwahi swala alfajiri, basi ukimaliza kuswali salatul fajiri tu, kaa kitako mwenyewe pembeni, jitenge na watu, jitenge baada ya salatul fajiri, kisha anza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaisoma mara 100 baada ya salatul fajr. Utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa swala hiyo mara 100. Ukimaliza hiyo utasoma ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, na hii nayo utaisoma mara 100. Ukimaliza hiyo utasoma adhkari ya Nabiullah Yunus alayhi salatu wasalam pale aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii utaisoma mara 110. Kwa adhkari zitatu inshallah dumu nazo, utasoma, utamsalia Mtume mara 100 kwa swala ile niliyokupa mwanzo, kisha utasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Kisha utasoma adhkari ya Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam mara 110. Ukifanya hivyo tu insha Allah, kwa uwezo wa Allah riziki zako zitafunguka, mambo yako yataenda, biashara zako zitakuwa, na utapeleka dua zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusoma hizi adhkari. Kama kulikuwa na ugumu wa maisha, kulikuwa na ugumu wa riziki, insha Allah kwa uwezo wa Allah atakufungua na utapata riziki nzuri ambazo za halali. Fanya hivyo kila siku ndugu Muislamu, na kupenda kwa ajili ya Allah, na ndio maana nakwambia ufanye hivi kwa sababu mimi nishafanya na nimeshaona majibu yake, na ndio maana nakupa wewe ndugu yangu Muislamu ufanye ili Mwenyezi Mungu na wewe akujalie riziki za halali. Inshallah khairi, tukutane tena katika vipindi ambavyo vinakuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.